Hujambo mtazamaji wa UoI TV, hii ni taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV iliyosheheni habari kemkem zikiwemo habari za UoI Inside, biashara na uchumi kimataifa, michezo na burudani, pamoja na msamiati wa leo itakayoleta kwako nami Timothy Fimbo. Karibu sana. Tuliokuandalia siku hii ya leo ni pamoja na vijana watakiwa kuwa makini sana pindi wanapohitaji kuingia kwenye ndoa. Waandamanaji wamefurika kwenye mahakama ya juu mjini Washington kufuatia maamuzi yaliyobadili haki ya katiba ya utoaji mimba. Na katika michezo na burudani, mabingwa wa michuano ya vitivo 2022-2023 Chuo Kikuu cha Iringa ITFC imefanya sherehe baada ya ubingwa iliyotwaa. Na sasa mtazamaji, tuangalie kwa kina yale yaliyojiri siku ya leo, na moja kwa moja tunaanza na habari za UoI Inside, ambapo kufuatia ongezeko kubwa la kuvunjika kwa ndoa nyingi katika jamii, mchungaji wa wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa Christopher Kisoma amebainisha kuwa sababu za kuvunjika kwa ndoa hizo ni kuoana bila kufuata misingi ya kimungu. Taarifa ya Benjamin Motonoka inafafanua zaidi.
Hayo ameyasema alipotembelewa ofisini kwake na mwandishi wa UoI TV, ambapo amebainisha kuwa shida ni pamoja na kuwa vijana wengi huingia kwenye mahusiano kwa kusikiliza hisia za mwili na si wakati sahihi.
Ndoa nyingi ndio zinafungwa, lakini ndoa nyingi pia hazifungwi watu wanaoana bila utaratibu au bila msingi wa Mungu. Lakini ni nyingi zaidi zinazovunjika, hazidumu kwa sababu moja, watu huwa wanaingia kwenye mahusiano wakiwa na haraka, bila kuchunguzana, bila kufahamiana, bila kujuana vizuri. Lakini jambo la pili, msingi wa Mungu huwa unakuwa haumo ndani ya ile ndoa, kati ya wote wawili, mwanaume na mwanamke. Unakuta hawana neno la Mungu ambalo linawasaidia kutambua nini wakifanye wanavokutana na changamoto.
Kwa upande wao, baadhi ya wazazi wa vijana waliopata nafasi ya kuzungumzia swala hilo walibainisha sababu za kuvunjika kwa ndoa nyingi na kutoa ushauri kwa wanandoa ili kupunguza migogoro ya ndoa baina yao.
Ndoa nyingi zinavunjika. Mimi mwenyewe pia ni kwenye miaka ya nyuma nilikuwa ni mzee wa baraza, yani nilikuwa ni mshauri wa mahakama. Maana nimeshuhudia kweli tukiwa na mashauri mengi ya talaka. Na ukiangalia sababu nyingi kwenye ndoa ambazo zilikuwa zinaletwa pale nikiwa kazini mahakamani ni mambo ya kifamilia tu, lakini wanawake wengi unakuta wanasema kina baba wengi saizi hawatambui majukumu ya familia. Wamekuwa wakitelekeza nini familia, na pia sio baba tu, na kuna akina mama nao wengine pia nao wamekuwa hawatambui majukumu yao katika familia.
Shida kubwa unakuta ni vijana, alafu mwingiliano wa watu nao ni changamoto, na watu saizi wamekuwa sio waaminifu kwenye ndoa zao.
Moja kwa moja UoI TV ikawafuata baadhi ya vijana, ambapo vijana hao hawakufumbia macho jambo hilo, nao walikuwa na maoni yao kuhusu swala hili linaloonekana kushika kasi kwa kiasi kikubwa katika siku hizi za usoni.
Sababu ya kuvunjika ndoa zipo nyingi, lakini inategemeana na wanandoa wenyewe. Kipindi wanaoana walikutana katika mazingira yapi, au umri wao ukoje, kwa sababu umri nao unachangia ndoa kuvunjika. Inawezekana mume mdogo, mke mkubwa, kwa kuna mmoja anampelekesha mwenzie, kuna mmoja anamdharau mwenzie, au yawezekana sababu tu zile ndogo za kutoelewana hapa na pale, basi imetokea kuna hili limetokea, wameshindwa kuelewana baina ya watu hao wawili.
Wengi huingia kwenye ndoa kwa sababu ya matamanio, sababu za kiuchumi pia, Nikiolewa naweza nikapata kitu fulani kutoka kwa mwenzangu, au anaolewa kwa sababu ya kitu fulani, au kwenye familia hiyo kuna kitu fulani, naolewa kwa sababu nipate hiko kitu fulani.
Ndoa ni nyingi, lakini zile zinazotambulika na Mungu ni chache. Kuna nyingine ambazo hazijabarikiwa, ndio chanzo kikubwa cha kuonyesha kwamba kuna migogoro mingi katika ndoa. Nikiripoti kutoka nje ya ofisi ya mchungaji, mimi ni Benjamin Mwatonoka wa UoI TV.
Asante sana Benjamin Mwatonoka kwa taarifa hiyo. Hivi karibuni kumekuwa na wimbi kubwa la matukio kwa baadhi ya wapenzi na wanandoa kufanyana vitendo vya kikatili ikiwa ni pamoja na kuuana. Jambo hili limeonekana likikwama ama likikwamisha vijana wengi, kwa sababu kubwa ikitajwa ni kuwategemea na kuwaamini wapenzi wao. Kwa undani wa taarifa hii tujiunge na mwandishi wetu James Kilagalila.
Hayo yameelezwa na mmoja wa wanasaikolojia kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, Anne Mamkwe, ambapo amesema katika mahusiano jambo linalopelekea kutokea kwa ukatili wa kijinsia ni kuwepo kwa wivu.
Cha kwanza tunaweza tukasema ni wivu. Sasa huo wivu unatokea na nini? Wivu unaweza ukatokea kutokana na uaminifu kuvunjika, au mtu kuwa na experience ya nyuma kwamba ashai kutendewa kitu kama hicho, labda mwanamke alipunguza wakati wa kuzungumza naye, inaweza ikachangia pia wivu katika mahusiano, au alipunguza namna ambayo alikuwa anamjali, au mambo ya kifedha. Unakuta katika mahusiano mwanamke anakuwa na uwezo mkubwa wa kifedha kuliko mwanaume, ambapo mwanaume anaanza kudevelop kitu kinaitwa inferiority complex, anaanza kujiona kwamba yeye hawezi au kwamba yeye hastahili, ambapo mwisho wa siku inakuja kupelekea wivu.
Kwa upande mwingine, baadhi ya wazazi wametoa ushauri kwa vijana wakisema kuwa kuna utofauti mkubwa sana kwa maisha ya sasa na ya zamani, hivyo vijana wanatakiwa kuwa waaminifu.
Saizi nyinyi vijana hamna uaminifu, wasichana hawana uaminifu. Sisi wenzenu zamani, mtu ukimpenda basi imetosha hiyo, hamna kwenda kwingine. Ndio maana vinatokea vitu vya ajabu kama hivyo. Mjifunze kuwa na mpenzi mmoja tu anatosha. Sasa unakuwa na wapenzi 100 kidogo wa nini?
Vijana ina maana kwa sasa hivi vijana hawataki kufanya kazi, na ndio maana wanajihusisha kwenye masuala ya kimapenzi. Sasa swala la kujiepusha yani na hilo tatizo ni kujikita sana kwenye kufanya kazi. Ukiangalia vijana wengi hawataki kufanya kazi, wanazurura, na ndio maana wanaona maisha magumu, hawataki kujishughulisha. Kwa hiyo swala kubwa ni kujikita kufanya kazi, wajitume kufanya kazi ili waepukane na hilo swala la kimapenzi.
Tamaduni ambazo zilikuwa zinalea vijana kutoka na umri, kuanzia umri wa 0, 10, 15 mpaka anakuwa kijana, kulikuwa na malezi na anakaa na nani, anaelekezwa nini, kuna miko. Sasa baada ya kuwa sasa limekuwa taifa moja, sijajua baada ya kuondoa labda ukabila huu, basi tumechanganya sasa, tamaduni zile haziwezi kukufaa wewe, mimi wewe Mkinga, Msukuma na nini, hizi zinawafaa Wasukuma. Na huku sasa kwa nchi wote tumezunguka, na unaweza kuta kwamba tamaduni zile zimeanza kuachwa kwa sasa.
Nikiripoti kutoka ofisi ya ushauri nasihi na saikolojia, mimi ni James Kilagalila wa UoI TV.
Mtazamaji wa UoI TV, hayo ndiyo yaliyojiri ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi zitakazosomwa kwako na Debora Kitundo.
Umoja wa wafanyabiashara wa mapambo ya asili Maasai Market mkoani Iringa umewataka Watanzania kuwaunga mkono katika biashara zao ili kujiongezea kipato kwao na taifa kwa ujumla. Hayo yamesemwa na msemaji wa umoja huo Mwanne Edward wakati akiwa ofisini kwake na kusema kuwa Watanzania wanatakiwa kupenda na kuunga mkono vitu vilivyopo nchini ili kukuza uchumi wa nchi na wasiachie watalii peke yao.
Kwanza kuna msemo unaitwa jasiri aache asili. Kwa hiyo na ingependeza sana vijana tupendelee mambo ya asili. Maana inatusaidia hata katika utalii wetu. Ni kwamba tuweze kutangaza biashara katika nchi yetu na hata vijana tujishughulishe na mambo ya asili zaidi.
Na ujasiriamali. Hiyo inasaidia kwa kijana kwa ambaye amemaliza chuo hana ajira.
Vilevile mfanyabiashara wa eneo hilo wamezungumzia changamoto zao pamoja na faida za bidhaa hizo kwa familia, serikali pamoja na watalii wanaokuja nchini.
Faida tunazozipata, cha kwanza tunaendesha maisha na kupata mahitaji mengine ya muhimu sana. Lakini cha pili, kuna baadhi ya vijana wanafanikiwa kupata marafiki wa nchi za nje, kwa hiyo inakuwa kama ni opportunity kwao hata kufanya biashara. Yani kwa watu kama sisi hapa watu weusi, yani tumekuwa hatuzingatii sana tofauti na watu weupe. Lakini sijajua changamoto ni nini, lakini nahisi tumekalili kwamba hivi vitu ni vya wazungu, bei kubwa na nini, lakini sio kweli, kwa sababu vitu vipo mpaka vya bei ambazo wewe unaweza ukaridhika nazo. Sema tu kwa sababu tumekalili vya wazungu, bei kubwa na nini, lakini mwitikio ni mdogo.
Wakizungumza na kamera ya UoI TV, baadhi ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa ambao pia ni wateja maarufu wa biashara hiyo wameeleza namna ya kulitangaza soko hilo la mapambo ya asili kwa Watanzania.
Kwanza inatupa maarifa, ikiwepo kufikiria kwamba kesho, kesho kutwa maisha yako yanatakiwa yaweje
Lakini pia kuna changamoto zote ambazo mnakumbana nazo katika biashara ambazo mnakuwa mnafanya.
kabisa. Changamoto ni nyingi, lakini ikiwepo ile ambayo tulikuwa kwa miaka miwili mitatu ambayo ilipita, tunajua dunia ilikumbwa na janga la COVID-19 na hiyo iliporomosha kabisa uchumi, niseme wa Tanzania au Afrika, lakini ni dunia nzima. So hata sisi vijana pia tuliteteleka sana.
Nikiripoti kutoka eneo hili la Masai Market mkoani Iringa, ni mimi Deborah Kitundu wa UoI TV.
Asante sana Deborah Kitundu kwa kutuletea habari za biashara na uchumi. Mtazamaji, kama ndiyo kwanza unaungana nasi, tambua kuwa hii ni UoI TV na tunaendelea kulonga kidigitali na wewe. Na sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za kimataifa na tutakuwa naye Samson Daudi.
Msemaji wa jeshi la Sudan, Abdullah, amesema kuwa jeshi la Ethiopia limewaua wanajeshi 7 wa Sudani pamoja na raia mmoja waliokuwa wameshikiliwa mjini Addis Ababa. Taarifa hiyo ndiyo ya karibu zaidi inayoashiria kudorora kwa uhusiano kati ya mataifa hayo mawili. Abdullah ametaja mauaji hayo kutekelezwa na waoga, huku akiongeza kuwa Khartoum itajibu vilivyo. Hata hivyo, taarifa hiyo haijatoa maelezo ya kina kuhusu watu waliouawa wala kusema walivyojipata mikononi mwa jeshi la Ethiopia. Uhusiano kati ya Ethiopia na Sudani umekuwa ukiyumba katika miaka ya hivi karibuni kutokana na mzozo wa mpakani. Uhusiano kati ya Ethiopia na Sudani umekuwa ukiyumba katika miaka ya hivi karibuni kutokana na mzozo wa mpakani kuhusiana na ardhi ya ukulima kwenye eneo la El Shafak. Kwingineko ni kule nchini Marekani ambapo tunaarifiwa kuwa waandamanaji wamefurika kwenye mahakama ya juu mjini Washington kufuatia maamuzi yaliyobadili haki ya katiba ya utoaji mimba. Uamuzi huo umefuta sheria ya takribani miaka 50 ambao ulikuwa mfano wa kisheria wa kulinda haki ya mwanamke kufanya maamuzi. Mwanachama wa Republican Governor Kristi Noem anazungumzia hili.
Kinachovutia hapa kuhusu uamuzi wa mahakama ya juu ni kwamba wamerejesha madaraka kwa jimbo kufanya maamuzi haya. Kwa hiyo hivi sasa uamuzi umetolewa Itakuwa juu ya kila jimbo na wabunge wa jimbo pamoja na watu wake kuzungumza na wawakilishi wao kuhusu wanataka sheria gani ambayo itakuwa inalenga zaidi kwa jimbo lao.
Uamuzi huu unakuja kufuatia maamuzi kadhaa ya karibuni na yenye utata yaliyofanywa na Mahakama Kuu, ikiwa ni pamoja na kulegeza sheria za bunduki wakati ambapo kuna uungwaji mkono wa pande mbili kuhusu baadhi ya kanuni kupitishwa.
Asante sana Samson Daudi kwa habari hizo za kimataifa. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV. Tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani zitakazotoa hapa na mwanamichezo wetu Goodluck Msigwa.
Mabingwa wa michuano ya vitivo ama Interfaculty 2022-2023 Chuo Kikuu cha Iringa ITFC imefanya sherehe katika ukumbi wa GEF uliopo Bwawani mkoani Iringa baada ya ubingwa iliyotwaa mwishoni mwa mwezi Aprili mwaka huu. Katika sherehe hiyo iliyoambatana na kuaga baadhi ya wanafunzi wanaohitimu masomo yao mwezi ujao kwa ngazi ya astashahada na stashahada, pia mashabiki nao waliungana kwa pamoja kuwapongeza wachezaji wao waliofanikisha kutoa ubingwa huo. UoI TV ilifanikiwa kufika eneo la tukio na kuzungumza na mlezi wa mabingwa Frank Gadau ambaye aliwashukuru wachezaji na kusema kwa nini wameamua kuweka ghafla hii na kuwapongeza wachezaji wao.
Kujipongeza kwa ushindi ambao waliupata, kwa maana mashindano ya michezo ya chuo kikuu cha Iringa Interfaculty, wajitahidi wakapambana na hapo walipofikia ni wanajipongeza, kama vile Yanga leo walivyokuwa wanapewa kombe lao, na wenyewe nadhani wanapewa kombe lao la kujipongeza hapa. Hawa vijana wako vizuri. Maana hii tukio ni kwamba tunataka tuwatengenezee umoja na mshikamano wa wanafunzi na wajitambue kwamba kumbe katika kusoma wanaweza wakazipata fursa zingine za kimichezo, na pia wafahamiane, wawe na umoja kama idara ya IT.
Pia waziri wa michezo na burudani Seif Dadi naye alitoa maoni yake hususan umuhimu wa sherehe hiyo.
Shughuli ya leo imeandaliwa kumgusa kila mwana IT. Hatujaandaa kwa ajili ya wachezaji tu, sawa, wao ndio wametuletea ubingwa, lakini tuliandaa shughuli kwa ujumla kwa ajili ya kila mwana IT, kwa sababu kwa pamoja tumeshirikiana nao, wametupa sapoti kubwa hadi sasa tumepata ubingwa huu na tunasherehekea leo kwa pamoja.
Aidha, nahodha wa kikosi hicho Moses Nchimbi amesema malengo yao kama timu yako pale pale na wanaahidi kutetea ubingwa msimu ujao. Queen Moses Nchimbi.
Timu kwanza, cha kwanza inajipongeza na hii sherehe. Kwa hiyo kujipongeza kwa hii sherehe nadhani ndio mwendelezo mzuri wa kujipanga msimu ujao. Kwa hiyo timu ya IT iko vizuri, nadhani na tunapojipongeza wachezaji wanaobaki na wanaoondoka watakuwa na motisha ya hii sherehe kujipanga msimu ujao.
Vilevile mashabiki walitoa motisha kubwa kwa wachezaji hawakuwa nyuma kutoa hisia zao baada ya kuandaliwa kwa sherehe hiyo pamoja na wachezaji wao.
Shukrani sana mwanamichezo wetu Goodluck Msigwa kwa habari hizo za viwanjani. Lakini nikujuze hata mimi ni jezi nambari 7 mgongoni. Wasaa mwingine msinisahau kuniingiza katika soka. Kabla ya kuhitimisha UoI TV habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwa Neema Milton.
Mahali popote lazima kuwe na taratibu, sheria na kanuni ambazo zitaweza kuongoza jamii inayokaa sehemu hiyo, mfano shuleni, maofisini na hata pia vyuoni. Kama ilivyo ada, mpenzi mtazamaji wa UoI TV, kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa tunakuletea kipengele hiki cha msamiati wa leo. Siku ya leo nimekuandalia msamiati urasimu. Kulingana na Baraza la Kiswahili BAKITA, urasimu ni uzingatiaji wa taratibu, kanuni na sheria zinazoendesha shughuli za kiofisi katika kampuni binafsi na serikalini. Sasa tumkaribishe mwanafunzi kutoka viunga vya Chuo Kikuu cha Iringa ambaye atatunga sentensi kutokana na msamiati urasimu.
Naitwa Imakulata Tanasi, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa. Nitakwenda kutunga sentensi inayohusiana na msamiati wa leo. Kampuni ya Asas huwa ina urasimu unaoongoza wafanyakazi wao. Asante.
Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa hufuata urasimu wa mavazi waliowekewa. Hivyo ndivyo ninavyotamatisha kipengele hiki cha msamiati wa leo. Endelea kuwa nasi kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa kwa ajili ya kujifunza zaidi lugha ya Kiswahili na kuipeleka mbele. Ni mimi Neema Milton wa UoI TV, tulonge kidijitali zaidi.
Na hiyo ndiyo maana halisi ya msamiati urasimu. Hata wewe unaweza kuwafundisha ndugu, jamaa na marafiki maana ya msamiati huo urasimu. Mtazamaji wa UoI TV, na huu ndio mwisho wa habari kutoka hapa UoI TV. Usikose kabisa kujiunga nasi kila siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 kamili jioni. Pia tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter @UoI Television. Ulikuwa nami Timothy Fimbo, UoI TV, bado tunalonga kidigitali. Chao.